Bilali.
Bila bila Bilali, bila bila Bilali, Bilali, Bilali.
Jamila. Samahani mama moja, naomba nikaongee na Mfana.
Unasemaje wewe? Em, twende huko.
Ah, Jamila, lakini mbona unakuwa mkorofi hivyo? Eh? Rafiki yangu yule pale kafika. Sawa, naomba nikaongee naye mara moja. Alafu unajua kama sisi tuko na mambo yetu eh? Naomba nikaongee naye mara moja basi rafiki yangu Jamila basi. Nisubiri hapo narudi sasa hivi. Eh? Umetaka farasi nimekupandisha. Muda wote tunazunguka tuna farasi. Nimekupandisha mimi miguu yangu imenichubuka hapa. Watu wanaona mimi kama chizi. Basi kaja rafiki yangu kipenzi nikaongea naye mara moja. Shuka basi mamangu.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Sawa. Ila bado sijaridhika. Ukirudi kazi inaendelea.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Oh, Bilali. Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mfana. Ehe, niambie basi shangazi kwa anasemaje? Fresh au sio? Basi hapa mimi naona ni vizuri kwamba mimi nikajiandae nibadilishe hii nguo twenzetu basi. Sawa.
Yaani ndugu yangu kwa kweli unanifanya nicheke. Na sio kama nacheka kwa sababu ya mazuri, hapana. Ni kwa sababu ya vituko unavyonionyesha. Hivi Bilali, wewe umekuwa mtu aina gani ndugu yangu? Eh? Yaani kila siku zinavyozidi kwenda ni wewe ni mtu wa majanga tu. Eh? Aya, kile kitu gani unachokifanya pale?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Sasa mfano unauliza nini rafiki yangu eh? Unaona kabisa kwamba mimi nilikuwa farasi na yule alikuwa ndo dereva.
Eti farasi. Wewe farasi. Kurupuka ndugu yangu, mbona kwa hivyo Bilali?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Okay, sawa. Hayo mimi hayanihusu. Acha nikuachie mazingira yako. Kama ukifa utakufa nayo mwenyewe. Ngoja nizungumze kile ambacho kinanihusu. Sikiliza nikwambie Bilali. Wakati huu nimetoka kwa shangazi kuhusu yale masuala ambayo tulizungumza. Bilali, jambo linakuwa gumu zaidi. Na ninavyoongea gumu na maanisha. Sikiliza nikwambie, shangazi anasema yule jamaa alipo hapa jui na namba zake hazifahamu. Maana wakati wa msimu huu huwa wanaendaga kwao.
Bila bila Bilali, bila bila Bilali,
Aise kweli mwaka wangu mwanangu da. Mwaka wangu.
We mshenzi we! Em, njoo hapa. Watu bado umri mnakimbilia majukumu.
Ah, Mfana. Basi sawa tutazungumza, mimi ngoja nikamalizie kazi yangu.
Kimekukuta nini Bilali?
Bilali,
Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bila bila Bilali, bila bila Bilali, Bilali.
Hivi wewe una nia gani na mimi? Maana tangu kule tulikopo wote, lakini mpaka huku napo tupo wote unanisomba somba tu au unanisomba somba, mimi sikuelewi na nia gani na mimi? Au ndo wale wale watu wa minazi?
Kia nikwambie kijana, mimi nikiona mlevi mwenzangu anadhalilishwa naumia, moyo unaniuma. Sipendi kabisa mlevi mwenzangu adhalilishwe, na ndio maana nikakulipia. Umesikia? Mimi nilikuwa na pita zangu, ndio nikaona pale ubanda, nikaamua niingie nipate kidogo nitulize moyo. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji, naelekea sehemu moja inaitwa Kipelege, sijui unapafahamu?
Ah, pale napafahamu.
Kuna kijana anaitwa Mfana, namjua? Hasa pale kwa Mfana kuna mjomba wangu kabisa, toka tutoke, anatoka mamake ziwa ananiachia mimi. Mjomba wangu anaitwa Jamali. Unaona hili ziwa kanyonya hapa, nimemlea mwenyewe mjomba. Sasa nikaona wewe kwa mwenyeji utanielekeza, sijui unanisaidiaje, maana nimezunguka sifiki. Ndio nikaamua nikutoe pale je hapa ili nikuulize.
Ah, basi madhali kama ndo hivyo, mimi leo namfahamu kabisa. Yaani fika pika nipakue namjua. Ila kwa muda gani nataka uende?
Wewe ushakuwa mwana, sio mwana Hamisi tena, wewe ni mwana. Nipeleke hata sasa hivi.
Ah, basi sawa.
Yaani fanya mambo yako yote, lakini kijola changu usikiuze. Sijui umenielewa?
Kijola hiki hapa. Malizia hela nikupe kijola. Maana ninavyokujua wewe ndugu yangu, nikikupa hiki kijola 3,000 yangu utakuwa uimalizi.
Ha, mumu wewe. Yaani una roho mbaya kama kitu gani? Hivi kijola na mimi bora nini? Eh? Hey, mumu wewe. Hivi mimi hata nikifa utanizika kweli wewe?
Eh? Ukifa kuzika mimi, wanakuzika wanaume makaburini. Mimi nakufanya kukulilia tu na kula ubwabwa upo.
Nyie, kinachofanya mpige kelele ni kitu gani? Alafu nyie si ndugu nyie? Hamna hata haya. Sasa kwa taarifa yenu, na mimi iko kijola na kihitaji.
Na tumbo lako lokaa kibuyu. Unavaa vijola vingapi we? Eh? Tukushonie gubeli labda ndio uvae vijola. Lozi, tuondoke mwanangu.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Alafu wewe ndugu akigombana, shika jembe ukalime. Sijui umenielewa? Hizo shobo shobo zako zitakuponza. Alafu usichokijua, umebakisha siku hizi mbili. Kwa Kijapani jijua utaondoka hapa.
Kama wewe umenileta hapa, nitaondoka. Kama wewe hujanileta hapa, tutabanana hapa hapa.
Basi ngoja tuone nani ni nani na nani ni nani.
Huyo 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 anatari huyo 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 mkorofi huyo huyo.
Ngoja kwanza. Wewe unazunguka tu kwa mjomba atufiki. Au kujui?
Afu wewe usijifanye kwa zile shilingi 5,000 wako kule unanilipia mimi, basi na huku kujifanya wewe ndo unaojua jua. Mimi ndo mwenyeji hapa na kontawa wa hapa.
Hapana. Sikia nikwambie, tupite huku. Pite huku.
Kamfana huku wewe, tondoke wewe. Unasubiri nini?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bila, Bila, Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila, Bilali, Bilali.
Ehe. Hivi Mumu, kakako ananitafuta nini mimi? Yaani kakako wa kwanza kunifuata kwenye kona na kuanza kunichamba. Na ana bahati sana kwa sababu maeneo yale walikuwepo hawapo watu. Siwezi kukubali kudhalilika watu wananiona wakati wanajua mimi ndo mchambaji maarufu katika mtaa. Nilimheshimu tu kwa sababu mimi na nyie tunaheshimiana. Lakini licha ya hivyo ningemsuuza. Nikwambie kitu, sikumchamba hata kidogo. Sikumchamba kwa sababu tunaheshimiana sana.
Umefanya vizuri. Ila achana na hayo. Nimekuletea uzi.
Mambo ya vijola tena.
Udugu wangu bamwe, mambo pambe.
Wapi hiyo shughuli?
Are.
Au ndo msambazaji jamani?
Ai, nisambaze kitu hapo kinihusu.
Uwajipya ili udugu wangu.
Sasa je.
Kweli ili uwajipya sijawahi liona kwa kweli. Aise, kijola kimetulia. Ehe, shughuli ya nini tena?
Shughuli ya kwangu mwenyewe birthday girl. Fanya kama unaniona na urefu wangu.
Wacha. Ehe, udugu kazi ushoga eka eka. Unaambiwa sio shida zetu kwa kweli.
Ndio, tunaanzaje kwanza kwa mfano?
Shughuli pambe.
Unaona?
Lakini Mumu kakaako. Aisee, shughuli ishanipita kwa kweli. Na hichi kijola kimenipita. Aisee, mimi nikija pale nyumbani huyo kakako atanitoa roho. Kwa alivyo nikaba pale kone kona, sio kweli. Sio kweli, sio kweli kabisa.
Sasa wewe unafuata kaka yake au unafuata shoga yako? Jamani, huyu ndio udogo wako kufa na kuzikana. Wewe kakake achana naye atakuumiza kichwa, wewe mfuate shoga yako.
Wewe naye acha uoga. Wewe si mkubwa wewe. Eh? Unaogopa mpitia mangapi leo ukaogopela kakaangu? Sikiliza nikwambie. Mimi ndio nilokualika shughuli. Njoo kwenye shughuli yangu. Upo? Huyo kakaangu niachie mimi. Kuna haya mawili katika ile nyumba. Akileta fujo zake, kuuza au kuchoma moto kile kibanda. Sasa wewe ondoa wasiwasi kabisa, mimi ndo nakuhakikishia usalama upo. Upo na amiri jeshi mkuu hapa.
Mumu, usiniponze, usiniponze, usiniponze kwa kweli.
Siku ile wenyewe unaona alikuja wangu na akanifuata. Hamkufanya kitu chochote wakati kumrudisha kwamba kaka rudi. Alinifuata. Hamkujua kilichoendelea kule. Mnajua ameniambia nini? Mnajua? Usiniponze. Sio unasema hapa nije kwenye shughuli yani kutia kunikuta niwe jambo leo, oh na nilia nyomokela ameshakamatwa huku mambo mabaya yamemtokea. Haka mambo yao mimi siyataki. Kama unanihakikishia kutakuwa na usalama basi kuwe na usalama. Sio unanihakikishia hapa afu nafika kule na kutana cha kukutana nacho, mambo yao mimi siyataki. Na sasa unanijua. Nitalianzisha timbwili pale, huyo kakako nilimstai tu. Unanihakikishia kuna usalama mumu?
Usalama upo, mbona una wasiwasi wewe? Vipi kwani? Wewe niamini mimi tu. Umenielewa eh? Mimi ndio nakwambia, mimi ni amiri jeshi mkuu. Jeshi la mtu huyu mmoja. Unakuwa kama sio mjanja bwana, mtoto wa mjini afu unaogopa mtu mmoja.
Amna udugu, wasiwasi ni lazima. Kwa kweli nitakuja.
Kwa hiyo hayo ndo mambo yenyewe sasa yanayotakiwa.
Lakini kama unavyonijua mambo ya keshi mimi siyajui mkopo.
We nawe.
Wewe naye maisha magumu hali hii unaijua kabisa hali ngumu, mambo ya keshi keshi wapi? Mkopo. Awamu hizo tatu, awamu mbili siwezi kwa kweli.
Los, tuondoke.
Mumu, we mumu, ha? Amechukua. Sasa kuna hiyo shughuli nitakujaje na hicho kijana amechukua? Nitakujaje? Nitavaa hivi hivi au? Sasa hiyo shughuli au shughulika?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali,